Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia faida za mafuta ya yaqtini. Mafuta ya yaqtini kama ambavyo jina lake linaonekana hapo katika chupa yetu hiyo. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu ya Mponda Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naam, ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa mmea wa yaqtini ni mmea ambao umetajwa ndani ya Qur'ani. Mmea wa yaqtini ambao unatoa haya mafuta ni mmea ambao umetajwa ndani ya Qur'ani. Ukisoma katika surati Swafati aya nambari 140, aya nambari 146, Mwenyezi Mungu ameutaja mmea wa yaqtini ambao unatoa mafuta haya. Ndugu zangu watazamaji, mmea huu ndio mmea ambao ulimuondoshea Nabii Yunus alayhi salam maradhi. Nabii Yunus alayhi salamu, mmea wa yaqtini ambao unatoa mafuta haya ndio mmea uliomuondoshea Nabii Yunus alayhi salam maradhi, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza katika Qur'ani. Ukisoma katika surati Swafati ukianzia aya nambari 143 mpaka 46, Mwenyezi Mungu asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, falaula annahu kana minal musabbihina. Allah anasema lau angelikuwa si katika wanaomtakasa Mwenyezi Mungu, yani Nabii Yunus alayhi salam angelikuwa si katika wanaomtakasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Allah anasema angelikaa tumboni mwa samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Huyo Nabii Yunus alayhi salam. Lakini Allah anasema fanabadhnahu bil arai wa huwa saqimun, lakini tulimtupa ufukweni Nabii Yunus alayhi salam hali ya kuwa mgonjwa. Tulimtupa ufukweni Nabii Yunus alayhi salam hali ya kuwa mgonjwa. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtini, Allah anasema na tukamuoteshea mmea wa yaqtini, tukamuoteshea mmea wa yaqtini ambao ndio unatoa mafuta haya. Ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, sasa mafuta haya katika faida zake tutataja leo faida 10 za mafuta haya ya yaqtini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza, mafuta haya yanayeyusha uvimbe wa kichawi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mafuta haya yanayeyusha uvimbe wa kichawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, mafuta haya yanatapisha uchawi, yanatapisha uchawi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kama una dalili za mtu aliyelishwa uchawi, basi hakikisha unapata mafuta ya yaqtini, ni mazuri sana. Utatia tone moja ndani ya maji, utakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 11. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu uchawi utatoka katika mwili wako. Aidha utautapika Au utatokwa jasho sana, maana yake uchawi unatoka. Au utaenda haja ndogo mara kwa mara, maana yake uchawi unatoka katika mwili wako. Lakini faida ya tatu ya mafuta haya, yanafuta chale za kichawi. Mafuta ya yaqtini yanafuta chale za kichawi, au jina lingine zinaitwa chale tochi. Haya mafuta biidhnillahi subhanahu wa ta'ala yanafuta chale za kichawi, chale tochi, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu aliyepigwa hizi chale tochi, dalili zake ni kuitwa mwanga na mchawi mtaani. Unakuta mtu anasingiziwa uchawi au mwanga wakati si mwanga wala si mchawi. Hiyo ni dalili katika dalili za mtu aliyepigwa chale tochi. Lakini kadhalika, ndugu zangu watazamaji, faida ya nne ya mafuta haya, yanazuia ndoto mbaya. Kwa yule ambaye ana mashaka ya kuota ndoto za ajabu ajabu, ndoto mbaya mbaya, mara kwa mara unajikuta unaota ndoto za kisheitani, basi ukitumia mafuta ya yaqtwini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaacha kabisa kuota ndoto za ajabu ajabu. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na faida ya tano. Faida ya tano, mafuta haya ya yaqtini yanaondoa sumu za kichawi mwilini. Yanaondoa sumu za kichawi mwilini kwa matumizi ya kunywa. Yanaondoa kabisa kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini faida ya sita, ndugu zangu watazamaji, mafuta haya ya yaqtini yanazuia watoto kulia ovyo. Kama watoto au una mtoto ana desturi ya kulia sana au analia ovyo sana usiku, usiku analia sana mtoto, hanyamazi hata ukimbembeleza, basi hakikisha unapata chupa ya mafuta ya yaqtini na unayatumia kumpaka mtoto wako wakati wa kulala. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ataacha kabisa kulia ovyo. Hiyo ni faida ya sita. Faida ya saba, ndugu zangu watazamaji, kwa mfanyabiashara ajipake anapoenda kazini. Mafuta haya kwa mfanyabiashara ajipake anapoenda kazini, ni mazuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mvuto na kadhalika atakuletea wateja kutoka pande zote nne za dunia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haya hapa ndugu zangu mafuta ya yaqtini. Lakini faida ya nane, mafuta haya yanaondoa wasiwasi wa kisheitani. Kama tunavyojua sheitani ana desturi ya kutia wasiwasi. Allah anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nas, mashaitani wana desturi ya kutia wasiwasi katika vifua vya watu, kutia hofu, kusahaulisha. Unakuta mtu mwepesi wa kuhifadhi na ni mwepesi wa kusahau. Tumia mafuta ya yaqtini ndugu yangu mtazamaji, utaona maajabu na faida kubwa kabisa. Lakini faida ya tisa, mafuta haya hayapatani na mwanga wala mchawi. Yani mafuta haya ya yaqtini haya unayoyaona haya ya rangi ya kijani, mafuta haya hayapatani na mwanga wala mchawi. Yana uwezo wa kumwadhibu mwanga na mchawi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mafuta yana uwezo wa kumwadhibu mwanga na mchawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mafuta ambayo tumeyafanyia visomo vikubwa kabisa kama Saiful Qati', kadhalika tumeyasomea visomo kama Aljawshanul Kabir, kadhalika tumeyasomea visomo kama Yasini Bahari. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yana uwezo wa kumwadhibu mwanga na mchawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya kumi, ndugu zangu watazamaji, mafuta haya yakisomewa ruqya ya kisheria, mafuta haya yanatibu husda, kijicho, mashetani na uchawi wa kila aina kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uchawi wa kila aina, kwa sababu uchawi upo aina nyingi sana kama ambavyo tumeeleza katika video zetu nyingine, ndugu zangu watazamaji. Sasa Kwa mahitaji ya mafuta haya, kama utayahitaji ndugu yangu mtazamaji, kwa haya ambayo mimi nayazungumzia hivi sasa, haya mafuta hayapatikani kwa mtu mwingine yeyote. Kwa haya lakini nazungumzia haya nayoyatangaza mimi, isipokuwa uwasiliane na mimi moja kwa moja. Yani asije mtu akakwambia yale mafuta ya yaqtwini ambayo ameyaelezea Imamu Mponda sisi tunayo. Hapana, kama watakuwa nayo ni mengine, sijui wao walipoyapata walivyoyaandaa, lakini kwa haya ninayoyaelezea mimi ukiyahitaji utanipigia nambari zangu za simu ni 0652286323 na kadhalika, zinapita hapo nambari zetu za simu katika video yetu hii. Kwa hiyo utanipigia kwa mahitaji ya mafuta haya, na yanapatikana kwa sadaka nafuu kabisa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.